Mungu akubariki sana. Asante kwa kutazama channel hii na kufuatilia channel ya Tafsiri ya Ndoto Yako. Mungu wetu akubariki na kutendea makubwa, aendelee kukuinua. Nashukuru Mungu kwa sababu unaendelea kujifunza mambo mengi kupitia channel hii, na wengi wenu mmeanza kuelewa umuhimu wa ndoto unazoziota pasipo kupuuza. Basi nataka nichukue nafasi hii nikukaribishe mpendwa mtazamaji katika masaa haya ninapoenda kukufunza ndoto 7 ambazo haupaswi kushiriki ama kumweleza mtu. Ziko nyingi, lakini nimeona nikufunze hizi 7 ili ukaweze kuelewa sio kila ndoto unaweza ukashiriki ama ukamweleza mtu. Upaswi kueleza mtu, maana kuna watu ambao wana tabia baada ya kuota wanaenda wakieleza watu. Yusufu alipowaeleza ndugu zake ndoto zake, nini ilifata? Ndugu zake walipata chuki, walimchukia. Hata maandiko yanasema walipomtupa kwenye shimo, maandiko yanasema waliketi kitako. Waliketi kitako wakidhihaki, wakisema wacha tuone kitakachomtokea ama kitakachotokea ndoto zake. Kwa hiyo kuna watu ambao wanapoelewa ndoto zako sio wazuri, wanaweza fanya lolote lile kabisa ili usiweze kufaulu. Kwa hiyo ndoto hizi ni ya maana sana. Ninachotaka ukaweze kuelewa, kunazo ndoto ambazo inakuwa ni siri kati yako na Mungu. Ni wewe na Mungu tu. Ni siri kati yako na Mungu. Kuna vitu vingine hata mmeo ama mkeo ama wanao, marafiki wa karibu, hata wazazi hawapaswi kutambua, maana ni siri yako na Mungu. Kunaye pia ndoto ambayo inakuja kukuhimiza, kukuinspire, inakuuisha. Kwa hiyo hizo ni ndoto ambazo hupaswi kushiriki na mtu yeyote. Kunazo ndoto ambazo zinakuja kukuonya wewe. Ndio sababu wale mmenifuatilia mara mingi unaona nakuwa mkali kwa watu ambao wanasema kwamba fulani aliniotea, fulani aliniotea. Sasa na anakueleza alikuotea hivi na hivi, lakini hakuelezi Mungu anasemaje, maana ya hiyo ndoto ni nini. Kwa hiyo kunazo ndoto zitakuja kama onyo, Mungu anakuonya. Wahitaji kuwa mwangalifu sana na ndoto kama hizo, ni kati yako na Mungu. Kwa mfano, kama we ni mtu unafanya mambo ambayo ni ya siri, ambazo sio nzuri, maybe wewe ni mwokovu na unakunywa pombe kwa siri, unaenda kwa waganga, kisha unaota ndoto kwa mfano, au